Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Angalia mkuki huo nani? Isaac. Sasa utakuoni.
Wamesha kuroga tayari wewe. Wewe sio mwenzetu tena wewe.
Umekanyaga mailizi kule.
Haya. Wewe Chiza Juma, wewe ni kabila gani?
Muha.
Ataja jina lake kwanza.
Muha wapi?
Chiza.
Chiza nani?
Juma.
Chiza Juma. Wewe ni kabila gani?
Muha.
Muha wapi?
Gerankanda.
Jina?
Kagerankanda.
Unaandika nani? Uko hapa andika. Kagera Nkanda. Wewe ni miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Ah. Ni kabila gani umesema? Wewe ni Muha. Huko imekuwaje mpaka ukafika huku Mwanza?
Huku tuliagizwa kuna watu walikuwa wanahitajika.
Watajika na nani alikuwa na uhitaji?
Huko kwenye kikao walikuwepo wakuu walikuwa na wahitaji hao watu.
Wakuu wangapi walikuwa na uhitaji?
Yupo mkuu wetu na msaidizi ndo kwenye kikao waliwahitaji jana mchana. Natakiwa wafike kule.
Wafika kule kufanya nini?
Wao waliokuwa na wahitaji kwamba inatakiwa waende wakawatoe sadaka.
Wakatoe sadaka. Sadaka ya nini sasa?
Yaani wafe.
Wafe. Sasa wakisha kwa nini wafe sasa? Ni kwa nini?
Hatukujua
Hamkujua. Au wakuu wenu wanasali kanisa gani?
eh?
Au wakuu wanasali kanisa gani wakuu wenu?
Hapana, hatufahamu wanasali kanisa gani.
Hamjui wanakusali ni kanisa gani? Kwani wewe unasali kanisa gani?
Roma.
Roma. Toka lini umeanza kusali Roma?
Muda mrefu kidogo.
Muda mrefu kidogo. Kwani wewe umeoa?
Hamna.
Hujaoa. Walivyokutuma walikupa ujira gani? Ulipewa shilingi ngapi kama nenda umfuate huyo?
Hamna, sisi mimi nilianzaga kuchukuliwa bado niko mdogo mwanafunzi. Nilikuwa napelekwa usiku bila kujua. Hadi sasa hivi tunakuwa tunachukuliwa, tukishachukuliwa tunapelekwa kwenye kikao, tunaagizwa, tunazuiliwa, hamna kuongea na mtu yoyote yule, hamna kuongea, tunatolewa uwezo wa kuongea, ndo tunaenda kufanya tulichoagizwa, tunarudi.
Mmeshachukua watu wangapi toka mmeanza?
Wengine tunawachukuaga tu kwenda kama wanafunzi watoto wadogo, kwenda kuwachezea, wanarudi. Hapa ndo tulikuwa tumeagizwa sasa tuje tuwachukue hao watu watatu
Mmeshaenda ili
waende wakafe.
wakafe. Sasa kwa nini wafe? Wamefanya nini?
Hatufahamu, tulipewa tu kasilaha fulani hapa kapo
Kako wapi?
kalikuwepo kwenye kibuyu hiki hapa, kwamba hako tukisha kazungusha tutawaona
Kako wapi?
kapo.
Humu, angalia humu.
Kapo.
Hebu angalia huko.
Hamna.
Angalia.
Aha. Sasa okay. Hem, sikiliza. Sawa? Wanasema ako kasla mkizungusha ndio mtafanya nini, ndio mtawapata, sawa? Kwani mpaka sasa hivi wanajua kwa nyinyi mmeshakamatwa, wanajua?
Sijui kama watakuwa wanajua, maana tangu tukamatwe alikuwa amekamatwa huyu, mimi nikaenda kumtoa kumsaidia, na mimi ndio nikakutana na huyu mchungaji akaanza kuniombea.
Sasa umejua kama ni mchungaji umejuaje? Kama ni mchungaji umejuaje?
Walianza kumuita mchungaji, akaanza kuomba, ndo tukawa tunaishiwa nguvu, manake na dawa nyingine ikapotea.
Ndio hivi. Umejua kama huyu ni mchungaji umejuaje? Kama huyu mtu ni mchungaji umejuaje?
Walikuwa wanamuita hapo hapo kanisani kwamba ni mchungaji.
Ehe. Ndio akaanza kuombea mkaishiwa nguvu. Aha. Lakini hawa watu huwajui majina yao, hujui sura zao ambao ulikuwa umefuata.
Wao kama kakiwepo kale kaduda, hata kama wapo watu wengi tunaweza tukawajua tu.
Aha. Labda utuambie tu mngepeleka kwa njia gani sasa kurudisha kule, mngepeleka kwa njia gani kuwapeleka?
Sisi tungefika kama tulivyokuwa tumepewa maagizo, tukawachukua tukarudi, manake wao wangebaki tu huko huko.
Wangebaki huko huko tu.
Yeah.
Ah. Okay. Wewe jina lako unaitwa nani jina lako?
Masaganya.
Eh?
Masaganya.
Toa sauti.
Unaitwa nani?
Masaganya.
Masageni nani?
Jumanzi.
Ah. Wewe umeolewa? Mbona una mimba sasa? Au mimba ya boss?
Mimba ya hiyo ni mimba ya nani?
Na umetokea wapi kuja huku Mwanza?
Subiri mtu taratibu. Eti hii mimba, mbona una mimba? Au sio mimba hii?
Wewe si useme?
Ni mimba.
Ni mimba. Umeolewa kwa hiyo au mimba tu ulipata tu bahati mbaya? Bahati mbaya. Aha. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muha.
Ni wa wapi?
Kazila Muhunda.
Ka?
Kazila Muhunda.
Kazila Muhunda. Aha. Hiyo iko wilaya gani kwa Kigoma?
Kasulu.
Kasulu. Aha. Sawa. Wewe ulitangulia kufika pale kanisani. Kwa nini ulimwacha huyu nyuma? Eh?
Hakuwa nyuma, alikuwa pale pale tu kanisani.
Kanisani pale pale. Sehemu gani?
Ni mlima.
Kwenye mlima. Mlipanga hivyo kwamba wewe baki huko afu mimi nitangulie?
Kila mtu na uwezo wake.
Kila mtu ana uwezo wake. Wewe una uwezo mkubwa sana kuliko huyo. Eti. Eh?
Wewe.
Una uwezo mkubwa sana kuliko huyo uwezo wako.
Kwa maana mimi ndio nilitangulia kujua hayo mambo.
Ehe. Lakini mlitumwa pamoja. Wewe ukatawala kwa nini? Kuondoka.
Tuliondoka kwa pamoja.
Ehe. Kwa usafiri gani? Kwa kutumia hii hapa. Mbona haka ni kadogo sana sasa mlikaje hapo wawili?
Na Yesu alikuwa anakaa kwake.
Yes, kako wapi ka kwako?
Mimi situmii haka.
Eh. Wewe unatumia nini? Ah, wewe unatumia mkuki hapa. Muonyeshe mkuki. Kwa wewe unatumia hii hapa kutembelea hii hapa.
Yeah.
Mwenzao anatumia hii hapa. Eh? Ah, okay. Sasa tujue baada ya watu kuwapeleka huko Kazila Muhunda sio wapi huko, wangefanywa nini huko?
Hukumu ya mkuu kama ingetoa wafe wangekufa.
Lakini nyinyi mjui wanakosa gani au watu?
Hatujui.
Hilo kanisa mlijuaje pale kanisani? Pale mlipajuaje pale kanisani? Mlipajuaje?
Sijaji.
Eh?
Tulielekezwa
Na nani? Unakiza na nani? Eh? Eti na mkuu wenu.
na mkuu wetu
Umesema mkuu wenu ni mwanamke, ni kweli?
mwanaume.
Mwanaume ndiye aliyewaelekeza. Jina lake anaitwa nani? Jina lake.
Sisi tunawaita tu mkuu.
Nimeita mkuu. Aha. Pale mko wangapi pale kwenye chama chenu mko wangapi pale? Mko wangapi? Eh? Eti mko wangapi?
Angalia kuinua kichwa, inua uso wako.
Mko wangapi? Eh?
Wewe si unaulizwa?
Inua uso wako.
Mko wangapi kwenye chama chenu hicho? Eh?
Wewe kwa kuwa umeshashuka wewe taja hapo sasa utakulamba vibao.
Mko wangapi? Eh? Mko wangapi?
Eh?
Eh?
Sijakapaa.
Unashika nini?
Hapa toka.
Eti mko wangapi kwenye chama chenu?
Tupo wengi sasa, kila mtu na jina lake.
Haya, nitajie majina matano tu.
Ilikuwa ina uwezo wa kusema kwamba mtu anayemtafuta wakizungusha anaiona anaudai
Haya, acha hiyo. Hebu niambie kazi ya haka hapa ni nini?
Inua uso wako.
Eh? Eti kazi yaka ni nini? Hebu niambie ni kazi yaka ni nini? Eh.
Aka nikakutunzia dawa.
Tunzia dawa.
Inua uso kidogo.
Na kazi yaka hapa ni nini?
Ametunzia nyama.
Nyama. Kuna nyama sasa hivi huko?
Nyama ya mtu.
Nyama ya mtu hiyo. Na kazi yake hapa ni nini?
Eh?
Eti kazi yake hapa ni nini? Kameshapasuka naona. Eh?
Ni nini kazi yake?
Unasikia afande? Huyu kati ya huyu aka ni kanani? We muulize hilo.
Eti hii aka ni kanani?
Huyo ndiye atoe sasa majibu.
Aka kwangu.
Kwako kazi yake nini sasa hivi?
Ndiye atoe majibu.
Yaani haka kanaambatana na kengine kapo ambako ndio nimwambia kamepotea.
Kazi yake
Nikisha paa haka ndo kanakuwa Kananiongoza.
Haka ndo kama compass direction yako. Aha. Hebu kila mtu atambie mizigo yake hapa. Hebu kila mtu achukue vitu vyake hapa kila mtu.
Kila mtu ashike vyake.
Ai, hebu kila mtu achukue mizigo yake.